Naam, karibu mtazamaji katika awamu yetu ya pili tukiangazia mdahalo Nususi ya Jinsia pale mtandaoni, na kuambia bila shaka kumewaka moto, lakini kama kawaida ndani ya Nususi tunapenda wageni, na hii leo tumekuletea mgeni studioni. Salamu alaykum ustadhi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Saumu ya kupeleka vipi?
Saumu kali sana tena, especially katika imada ndio imezidisha saumu.
Imezidisha saumu. Usitie shaka, baada ya saa 2 utaenda ule mapochopocho.
Inshallah.
Anatambulika kama Ustadhi Omari Athmani. Itakuwa tunazungumza naye hii leo, na kama kawaida mshauri wetu Nasaha Bikazo. Shikamoo. Ndio tumpata mgeni.
Marahaba, karibu sana mgeni.
Nimekaribia.
Japo hajatuletea bajia.
Namuelewa, namuelewa.
Haya, tunazungumzia hili swala zima la mahari. Watu wamepiga kelele, itakuwa tunazisoma. Watu wanasema hatutaki mambo na mahari, kwa sababu kuna tetesi kuwa kuna watu ambao wamekosa fursa ya kujiunga na wapenziwe kwa sababu ya kukosa zile pesa za kutosheleza mahari. Ustadhi, Waislamu mnapeleka vipi hili swala zima la mahari?
Mahari kwanza katika Uislamu ni jambo la lazima.
Naam.
Katika sura ya 4 aya ya 4 Mola ameweka wazi kabisa katika dini ya Kiislamu lazima mwanamume ampe mahari mwanamke.
Naam.
Hiyo haina mjadala kabisa. Sasa ni right kwanza ya yule mwanamke kutaka yale mahari. Na katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kabisa yule mwanamke ana haki ya kusema mahari anayotaka.
Sasa hapo ndo kuna tatizo, kwa sababu siku hizi inaonekana kuwa mahari yamegeuza kwa kuwa biashara.
Sasa hiyo ni sura ya pili. Hiyo ni sura ya pili, sijui bibi yangu hapa atasema nini, lakini hiyo ni sura ya pili. Lakini kile kifungu cha yule mwanamke kudai mahari yake, ile ni haki yake.
Akitaka ng'ombe sawa.
Akitaka ng'ombe, akitaka gari, akitaka apartment, ana haki ya kusema anachokitaka.
Haya Kadzo, mashangazi nyie hamkosi kule kwenye sherehe, mwasema huu mtoto tulimpeleka university, basi mimi shangazi mpatiwe 5,000. Tuambie leo.
Sasa huyu mjukuu wangu ameongea ya Kiislamu, anaipa heko sana, na mimi nitaiongea ile ya Kikristo.
Naam.
Siku zote Mwenyezi Mungu yuwatupa mashango, mashango ya beba wana watoto, twawalea katika afya njema na katika magonjwa na katika elimu. Sasa huyu mtoto amefika wakati wa kupata mchumba na yeye aolewe. Akaja akakuletea mvulana akakwambia, mama, mimi napata mchumba, mchumba huyu ataka ajajulikane kwetu. Itaenda process vizuri sana. Mchumba atakuja, atajua kwenu, atajua hapa ni kwetu kweli, hapa ndipo huyu aitwa nani, huyu aitwa nani, huyu aitwa nani. Kisha yule mvulana ataambiwa urudi ukatume wazazi waje.
Naam.
Hao wazazi ndo kama kweli ulikuwa mtaka huyu, sasa tuongee na wazazi. Sasa wale wazazi wakija, ndo hapo paja mahari sasa. Kizaazaa cha siku hizi kilicho, na mimi sisemi uongo, afadhali niseme ukweli.
Naam.
Manake hata huyu mjukuu wangu siku hizi katika Uislamu, zamani zao walikuwa wanasema na waozwa wewe kwa mahari fulani uliokubaliana na mkeo. Siku hizi hawasemi, manake hata nzani mahari mkubwa, hata mpaka yolewa mtu una aibu. Sasa yule mvulana akija ametuma wazazi wamekuja, maelewano hapo ndo huanza kizaazaa cha mahari. Mwanangu huyu alisoma mpaka university, mwanangu huyu alifanya hivi na hivi. Sasa yu calculate wa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, juu huyu alikuja si mwana, sielewi. Twafanya hivyo ili tupate pesa, maanake tupate pesa. Lakini huyu mtoto amesomea kweli university, kama ni udaktari, kama ni udereva, lakini hakuisomea neno linaloitwa ndoa, ndio yuenda kuanza ndoa sasa.
Kwa hivyo unakubaliana kuwa mahari imekuwa biashara?
Pili, mahari huwa hayaishi.
Naam.
Manake twasema sana ni kana kwamba sasa umemuoza ameenda basi hawezi rudi tena, umemfunga mwanao wewe mwenyewe. Siku hizi mahari yamekuwa biashara. Wacha niseme hivyo nieleweke kwa wale wanaojua ni nini nasema.
Naam.
Ile kitambo kabisa tulikuwa sasa, huyu mwanangu ni hivi na hivi na hivi. Siku hizi babu yangu walienda kuulizia mahari, wakaambiwa basi mtoto wetu hapa haondoki mpaka sijui laki ngapi. Babu yangu akamwambia ndugu yake, si watu hutoka wakaenda wakaongea kisha wakarudi, Wakasema kweli sisi tunkuja tunrudi tena. Babu yangu akatoka na ndugu yake akamwambia hebu twende ukikwetu waita njama. Wakaenda. Kufika hapo kando akamuuliza ndugu mwenzake, umeacha kitu kule? Haya twende. Walingoja watu warudi, hawakurudi, wameenda.
Hakurudi tena,
Manake hilo lililosemwa pale silo walilokuwa natarajia. Sasa baadaye huyu mtoto mtawaunganisha hawa, watakuwa kitu kimoja. Huyu mtoto wa kivulana mliomfanya hivyo, nyinyi mwatarajia aweje?
Kazi, hebu shikilia hapo kwa sababu tumesikia ustadhi amesema kuwa mtoto wa kike katika sura ya pili anakubaliwa kuitisha mahari yale ambayo anataka.
anataka.
Sasa huyu mtoto wa kike ustadhi, labda tueleze vizuri, anaitisha kulingana na kiwango cha masomo, kiwango cha urembo, kiwango cha familia anayotoka, ama yatoka wapi?
La, la, si kwa kiwango chochote katika kisheria.
Naam.
Baada ya yule mwanamke dini kumweka kwenye daraja kama hii, ni imempa ni kama zawadi.
Naam.
Hata utaona katika sura ya 4 aya ya 4 Mungu ameyaita ni sadaka, ni kama sadaka wampatia zawadi yule mwanamke. Yule mwanamke right ni yake, nakubaliana naye ya kwamba hivi sasa imekuwa ni biashara, lakini utaona katika Qur'ani baada ya kusema hivyo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi kabisa ya kwamba harusi nzuri iliyobarikiwa ni yule mwanamke akataka mahari kidogo. Ruhusa iko ya kutaka utakacho, lakini ukitaka ibarikiwe ndoa yenu, yule mwanamke aitishe mahari kidogo.
Naam.
Ndio kaziona ndoa za zamani zimebarikiwa.
Zilidumu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mahari yake yalikuwa kidogo, watu wanajua mawasiliano zaidi
Kuliko
kuliko biashara kama tulivyoambiwa hapa.
siku hizi unapata kuwa mwanaume anapandwa na presha, maskini ya Mungu, mpaka nkonda kabisa kwa sababu yatafuta pesa za mahari Kadzo.
Ukonda kidogo, amekopa kila mahali. Manake siku hizi tena basi tena kuna jambo lingine ambalo mimi silipendi.
Naam.
Ikiwa yule kijana amekuja kusema mahari, pale pale huwa kuna kilemba cha mama, kuna sijui baba itwaje.
Mkwaju wa mzee.
Ehe. Ikiwa hapo pana mashangazi na wanataka lao, waseme hapo hapo, waambie kila kitu, wakimaliza walipwe basi.
Waambie.
Ikifika Ijumaa, manake sana sana harusi zetu sisi baride, itwaje, si baride, nyinyi lenu baride, letu braso. Ijumaa ile basi braso la funga, bwana harusi waleta begi. Si ati ndo sasa mashangazi wakwenda kusanyana, walikuwa wanalala na unga wa mahamri mikononi, sasa wakwenda kusanyana kuja simama mlangoni. Hapa katulipe, huyo paka atulipe. Hiyo ni sawa nyinyi mwasema.
Si sawa,
Basi ikiwa yashafanywa yote pale, mtoto wenyewe atakuja aingie, aekwe akae, apewe kula, apewe baraka za mwisho na wazazi, mambo yaishi. Watu wankwenda jipaga pombe, wanakuja wanasimama mlangoni, aliye na kumbi, aliye na fimbo, ati paka atupe. Hii ni biashara, si mahari tena. Haya ndio maana waona mtu paka akiolewa, kesho tena baba yuasema, mwanangu, nilikuwa na kitu mimi nataka unisaidie na shilingi 10,000.
Mbona lakini mashangazi wapewe?
Akikwambia na bado analipa lile deni la mwanao la mahari, utamfanyaje? Utamlaumu? Hata kama we ni mkwe na ulimkosea.
huwezi mlaumu,
Kwani huwezi ita nduguzo? Jamani, huyu ni mkwe wangu, huyu si adui hapa nyumbani. Kila mmoja apewe ni 2,000 yaishe. Lakini wangu watasimama sasa mashangazi. Hata mimi shangazi sisemi, lakini wala siombi kusimama.
Hujasimama Kadzo.
Wale wameelewana wenyewe.
Naam.
Kesho mimi nitapanda gari mpote njia, nikigonga ni mlangoni kwao, wakiniona sura ni yule aliyetufanya hivi, hapo ninaibeba heshima, ninaivua heshima.
umeivua.
Sasa kwa nini nifanye hivyo? Hati kwa kuwa hii harusi, halafu tunkwenda tia vijidera hivyo vya yellow na pinki, hati hao ndo mashangazi kweli kweli, mwenda aibu nini, haribu heshima mpaka watu wansimama. Mimi nakumbuka siku moja tulikwenda harusini. Sasa mahari walilipa wakabakisha. Badala sasa hapo harusi ya harusi ndo kumaliza mahari. Nakwambia tulienda kwa nje wamalize mahari.